Mwaka 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambacho ni chama tawala nchini Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewaongoza wanachama, wapenzi na mashabiki wa chama hicho kuzindua kampeni za uchaguzi za CCM, chama kikongwe cha ukombozi nchini Tanzania. Uzinduzi wa kampeni hizi umefanyika katika uwanja wa Jangwani jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na maelfu kwa maelfu ya watu na viongozi mbalimbali wakiwemo marais wastaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kama ilivyo kwa vyama vingine vya siasa, CCM imezindua kampeni hizi ikiwa ni mwanzo wa safari ya kusaka ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka 2015, ambapo Watanzania watapiga kura kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani. Kampeni hizi kwa CCM zimezinduliwa zikimnadi mgombea wake wa kiti cha urais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amepata kuwa waziri wa ardhi, waziri wa uvuvi na mwishowe waziri wa ujenzi katika serikali ya awamu ya nne, nafasi ambayo pia alipata kuihudumu katika serikali ya awamu ya tatu, na pia kumnadi mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais aliyeshughulikia masuala ya muungano. Makala hii inakuletea baadhi tu ya sehemu za hotuba za viongozi katika siku hii ya kihistoria ya uzinduzi wa kampeni, historia ambayo imeandikwa kwa idadi kubwa ya watu waliohudhuria ambayo haijawahi kutokea, mshikamano wa hali ya juu ulioonyeshwa na wana CCM na wapenzi wao, na kama ilivyo ada, kampeni ya kistaarabu iliyofanywa katika siku hii ya mwanzo wa kampeni. Kulikuwa na viongozi kadhaa waliotoa salamu zao katika siku hii kabla ya mgombea mwenyewe wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein akatoa salamu za Zanzibar akisema wananchi wa Zanzibar wanamuunga mkono mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan.
Na sote tunajua historia ya Zanzibar na historia iliyokuwa Tanganyika. Viongozi wetu wawili wakubwa, wazee wetu waanzilishi wa taifa letu, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Abeid Amani Karume, wao waliungana kidete katika mapinduzi ya kuleta ukombozi wa Zanzibar na wa Tanganyika, na baadaye wakaanzisha taifa jipya la Tanzania, Jamhuri ya Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika, kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa historia hii, wananchi wa Zanzibar watamuunga mkono mpaka dakika wa mwisho, watone mwisho na jasho lao, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa madhumuni ya kuendeleza muungano wetu wa serikali mbili, kwa madhumuni ya kuendeleza udugu wetu, sio udugu wa utani wala udugu wa mzaha, udugu wa damu kwa pande mbili. Tutahakikisha kwamba muungano wetu wa serikali mbili unaendelea kudumu, na pale ambapo wanaachia Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tutashirikiana kwa pamoja kwa kasi ile ile na ari ile ile tuliofanya na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Kiongozi aliye bora muhimu kumchagua.
Kama unapenda kusema mkono mmoja juu. Kama unapenda kusema mkono mmoja juu.
Kwa upande wa marais wastaafu, salamu za kwanza zikatolewa na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya pili, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ambaye amesisitiza kuwa CCM ni chama kikubwa ambacho Watanzania wana kila sababu ya kukiamini.
Hatuna haja ya kukumbushana ukubwa wa CCM.
CCM ni chama kweli kweli, kikubwa kweli kweli, maarufu kweli kweli, chenye uwezo mkubwa kweli kweli. Na nitakupeni dalili, maana kila jambo lina ushahidi. Tazama hii leo, kutokana na baadhi ya waliokuwa CCM wenzetu wapinzani wamepata nguvu zao. Inaelekea kwamba vyama vya upinzani vimeona ili waweze kufanikiwa shuti waazime wana CCM.
Ili tuwafunge midomo wapinzani wote wanaongea, zaidi yake mimi mwenzenu sijaona. Magufuli oye!
Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa akizungumza katika jukwaa hili amesisitiza kuwa Chama cha Mapinduzi ndicho chama cha ukombozi kwa Tanzania na kwamba sio sahihi kwa chama kingine chochote cha siasa kudai kinapigania ukombozi wa Tanzania.
Kwanza kuwahakikishieni kwamba katika hawa wanane walioteuliwa na Tume ya Uchaguzi hakuna timu nzuri, safi, maridadi, madhubuti kama ya John Pombe Magufuli na Suluhu Hassan. Hawa ndio wanaotakiwa kuchukua usukani kuendeleza maendeleo na maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania wakiwa wagombea wa CCM. Kuna chama cha ukombozi kimoja tu katika nchi hii, CCM. CCM iliyozaliwa na ASP na TANU, vyama vya ukombozi wa bara na visiwani. Wazazi wakombozi wanazaa mtoto mkombozi. Najua kuna vyama vingine vinadaidai eti vinataka kuwakomboa Watanzania. Nchi hii ilikwisha kukombolewa na ASP na TANU, na sasa inaendelea kukombolewa kutokana na unyonge wa maskini, maradhi na ujinga, na Chama cha Mapinduzi na serikali zake kutoka ya awamu ya kwanza mpaka hii ya sasa na hiyo inayokuja ya John Pombe Magufuli.
Baada ya kukamilika kwa salamu za viongozi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akapanda jukwani kuwatambulisha wagombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kabla ya kuanza kwa zoezi hili, Dr. Kikwete akatoa neno kidogo.
CCM oye! Magufuli oye! Samia oye!
Nyota, mkono moja, mkono moja, na kuombea nyota na ing'ae, Samia na kuombea kesho siku sana ukiomba.
CCM tulipomchagua John Pombe Magufuli kuwa mgombea wetu, hatukubahatisha.
Tumechagua, tumelenga kwa sifa zake. Tunataka rais anayeipenda nchi na anayewapenda wananchi wa nchi hii. Magufuli anayo sifa hiyo. Hatupendi rais maskini, lakini tunapenda rais ambaye mali yake alivyoipata tuna hakika nayo. Nirudie, tumesema hatutaki kuchukua mgombea ana makando kando mengi, na tukatumia muda wetu mwingi kujitetea sisi na kumtetea yeye kabla hamjaomba kura. Magufuli hatupe tabu hiyo. Ni mwaminifu, ni mwadilifu. Sisi wote ni mashahidi hapa. Alipokuwa anapita kwenda kuomba kura, alikuwa na msururu, wala watu walikuwa hawajui kwamba yuko mtu anaitwa John Pombe Magufuli anagombea. Siku ile alipokuja kuniaga, anasema mzee, mimi nakuaga na kwenda kuchukua fomu. Kaambia umefanya vizuri. Anasema lakini mimi nikishachukua fomu sitakwenda kuzungumza na waandishi wa habari. Kaambia kwa nini? Anasema mbwembwe hizo sizihitaji. Naamini Tanzania chini ya mikono ya John Pombe Magufuli iko salama. Atapambana na uovu kwa sababu yeye mwenyewe si muovu na wala uovu haupendi. Atatujengea nchi hii kwa sababu katika fursa alizopewa katika kipindi changu cha wizara tatu alizotumikia, ameonyesha dhamira ya dhati ya kutekeleza kinachotakiwa kufanyika. Alikuwa wizara ya mifugo na uvuvi. Kwa kupenda kazi yake alikuwa mpaka anajua mpaka idadi ya samaki ziwa Victoria. Kabla ya hapo alikuwa wizara ya ardhi. Alikuwa anajua viwanja vilivyopimwa, ametengenezea mifumo mizuri. Ukiona sasa kuna kanda huko huko huko, ni kazi ya John Pombe Magufuli kuwapunguzia watu adha ya kutolewa upepo na maafisa wa ardhi wasiokuwa waaminifu.
Mgombea mwenza wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa anaandika historia kwa mara ya kwanza kwa chama tawala CCM kuwa na mgombea mwenza mwanamke, ndiye alikuwa wa kwanza kutoa salamu zake na kuomba kura kwa mgombea wa CCM. Akazungumzia mambo kadhaa akiwahimiza Watanzania na kwa namna ya pekee na heshima ya kipekee kwa wanawake wenzake kuipigia kura CCM. Akazungumzia mambo ambayo anatarajia kuyapa kipaumbele endapo mgombea wa CCM atashinda kiti cha urais.
Nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa CCM kwa niaba ya wanawake wote wa Tanzania. Mwaka huu tunaandika historia. Tunaandika historia ya kuwa na makamu wa rais mwanamke. Mimi kama mama, pamoja na ilani na mipango yote ya serikali tutakayoyatekeleza, kuna mambo nitayasimamia zaidi. La kwanza, Uwezeshaji wa wanawake, vikoba, SACCOS na mambo yetu yote. Ilani ya uchaguzi imeahidi 50 milioni kwa kila kijiji. Nitahakikisha hizo zinatoka. Lakini jengine, huduma nzuri za afya. Kwa nini tufe wakati tunajaza taifa? Hakuna sababu. Nitahakikisha kuna huduma nzuri za afya, hasa afya ya uzazi. Jengine, kuweka vifaa kwenye maabara tulizozijenga, lakini ujenzi wa mabweni kwa ajili ya watoto wetu wa kike.
Hatimaye ule muda uliosubiriwa na wengi wa kumsikiliza mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. John Pombe Magufuli ukawadia. Mtu huyu maarufu kwa jina la Tingatinga, ambaye ana kauli mbiu ya hapa kazi tu, akawaeleza maelfu kwa maelfu ya wananchi wa Dar es Salaam waliofurika katika uwanja wa Jangwani kuwa anaomba ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa anajua Watanzania wanataka nini.
Mimi natambua kiu yenu ya kutaka mabadiliko. Mnapenda kuona mageuzi makubwa, Wasukuma wanaita transformation katika utendaji ndani ya serikali, katika utendaji katika miradi ya maendeleo, na mngependa kuona kasi katika uchumi na hasa kwa wanyonge. Ndugu zangu wa Tanzania, nawahakikishia kuwa shida na matarajio yenu nayajua, nayafahamu na natambua kwamba ninayo uwezo wa kuyashughulikia. Ninatambua kwamba Watanzania mnataka pawe na amani, pawe na usalama na pawe na umoja wa kitaifa, kwa sababu palipo na amani na usalama ndipo mnaweza kuleta mabadiliko ya maendeleo ya kweli kwa wananchi wote. Ninatambua Watanzania wote mnataka maisha mazuri. Kama ulikuwa na bodaboda unataka uwe na bajaji. Kama ulikuwa na duka unataka uwe na maduka mawili. Maisha mazuri nayo ni mabadiliko. Ninatambua kwamba Watanzania mnataka swala la rushwa, wizi, ubadhirifu wa mali za umma na uzembe serikalini vikomeshwe haraka, kwa sababu palipo na rushwa hakuna maendeleo, palipo na ufisadi hakuna maendeleo. Utaenda hospitali, utaandikiwa cheti na daktari, utaambiwa nenda ukanunue kwenye duka la jirani. Hilo duka limepataje dawa na hospitali hakuna dawa? Ninafahamu Watanzania pamoja na kutaka afya bora, mnataka kutamani na kupata elimu nzuri. Hakuna Mtanzania ambaye ana mtoto wake amemhangaikia, amemkuza, anapoenda shuleni anafukuzwa kwa sababu ya karo. Anapoenda shuleni saa nyingine hana kiti cha kukalia. Mwanafunzi wa chuo kikuu anapoenda hapati mkopo, na swala lenyewe ni mkopo. Nataka haya niyamalize mimi. Ninafahamu Watanzania na vijana wetu mnataka na mnatamani kupata ajira, kwa sababu Tanzania umasikini sasa ni asilimia 28.2, umepungua kutoka asilimia 36 hadi sasa 28.2. Nataka swala la ajira nilishughulikie. Ninafahamu kwa wakulima Mnatamani mpate miliki ya ardhi, mnatamani mpate pembejeo, mnatamani mpate mbegu za gharama nafuu, mnatamani mpate masoko ya uhakika na bei nzuri za mazao. Swala la serikali kuwakopesha wakulima badala ya wakulima kukopeshwa serikali, ile nawahakikishia itakuwa historia. Wafugaji, ninafahamu mnataka maeneo ya malisho, nafahamu mmechoka na migogoro ya wakulima na wafugaji. Kina mama na vijana mnaojishughulisha na biashara ndogo ndogo, waendesha bodaboda, waendesha bajaji, mama ntilie, kila siku mnasumbuliwa na mgambo. Wakati wangu mgambo watatafuta kazi nyingine, sio kusumbua wananchi. Tanzania oye! Tanzania oye! Ninafahamu wafanyakazi mnataka masilahi mazuri na mlipe kutokana na kazi zenu mnazozifanya. Ninafahamu hata wanamuziki hawa na wanamichezo wanataka wapate haki zao. Hakuna sababu ya wanamichezo, waigizaji na wanamuziki wa Marekani ni matajiri, wakati Tanzania wanamichezo na wanamuziki ni masikini. Nataka niwahakikishie, sitawatumia wakati wa siasa tu, nitawatumia pia katika maendeleo yenu.
Pili, Dr. Magufuli akazungumzia taifa analokusudia kulijenga baada ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa akazungumzia mabadiliko atakayowaletea Watanzania.
Watu wakasema ninaota, ni ndoto za mchana. Ninafahamu kuota mchana huwa ni vibaya. Mimi huwa naota usiku, mchana huwa sioti. Na sasa hivi bado mchana, ninayoyasema ni ya ukweli na ni ya ukweli kweli. Kwa hiyo tatizo la msongamano la Dar es Salaam inawezekana lisiishe kwa siku moja, lakini tunalishughulikia kikamilifu. Na ndiyo maana daraja la Kigamboni linaendelea. Interchange ya Ubungo pale itaanza kujengwa kwa gharama ya bilioni 67 na itakuwa na ghorofa 3. Kwa hiyo ndugu zangu Wasukuma, ukikosea ulikuwa unaenda Mwenge ukapita kwenye barabara ya ghorofa ya pili utajikuta huko Buguruni. Hayo ndiyo maendeleo. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga. Tutajenga ring road kwa Dar es Salaam, lakini tutapunguza misongamano pia mingine katika miji mingine. Reli tutajenga. Tunataka tujenge reli mpya ya standard gauge kutoka Dar es Salaam, Tabora, Kigoma hadi Mwanza, Uvinza, Msongati kule Burundi na Isaka Kigali Rwanda, Mtwara Songea Mbamba Bay na Malawi kwenda Mchuchuma na Liganga, Tanga Arusha Musoma, Kaliua Mpanda hadi Kalema. Huu ndio ukweli, na bahati nzuri kwenye ilani ya uchaguzi yamesemwa na watu wanasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Siwezi nikasimama hapa nikaanza kusema uongo. Ninayoyasema ninayo uwezo. Muniamini, mkiamini Chama cha Mapinduzi tuweze kuleta mabadiliko kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Bandari tutashughulikia, usafiri wa anga tutashughulikia, mali asili nayo tutaisimamia vizuri. Serikali ya awamu ya tano kama zilivyo serikali zingine zilizotangulia itakuwa serikali ambayo itakuwa rafiki wa wawekezaji na wafanyabiashara. Wafanyabiashara wakubwa tutalinda maslahi yao, wafanyabiashara wadogo wadogo tutalinda maslahi yao na haki yao, ili kila Mtanzania aweze kuchangia katika pato la taifa kwa faida ya Watanzania na kwa faida ya wote. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuiletea mabadiliko bora kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Hapa kazi tu. Hapa sio.
Sipokaa watalala. Ajai.
Miongoni mwa mambo yaliyovutia wananchi waliohudhuria mkutano huu wa uzinduzi wa kampeni za CCM kutoka kinywani mwa mgombea wake wa urais Dr. John Pombe Magufuli ni kauli yake kuwa anataka awe Magufuli wa viwanda.
Kwanza tumepanga sekta ya viwanda iimarishwe kwa kiasi kikubwa. Sekta hii ya viwanda ina uwezo wa kipekee katika kutengeneza ajira nyingi. Tutaweka kipaumbele katika kutengeneza na kujenga viwanda vingi. Ndugu zangu wa Tanzania, ukiangalia hapa bahari ya Hindi, ukitoka Moa pita Tanga, njoo Dar es Salaam, nenda Lindi, nenda Mtwara hadi Msimbati, kuna kilomita 1422. Nenda bahari ya Hindi, nautical mile zaidi ya 2000 ziko huko. Eneo hili lote hakuna kiwanda hata cha samaki kikubwa, na bahari ipo. Sasa nitajenga viwanda ili samaki waliokuwa wanatuibia kule baharini watengenezewe hapa hapa, Watanzania wapate ajira. Hilo linawezekana, sio lazima kiwanda kijengwe na serikali. Tutawaleta wawekezaji mbalimbali na hatutawawekea masharti ya kuwazuiazuia kesho njoo kesho, na wale maofisa watakaokuwa wanawachelewesha kuwapa kibali cha kujenga viwanda watafute mahali pa kuishi. Hakuna sababu ya kuuza marobota Ulaya wakati ungeweza ukajenga kiwanda cha nguo za kanga na vitenge ukatengeneza ajira na ukapata faida kubwa. Hakuna sababu ya kuuza mananasi ya Msoga kwa Mheshimiwa Kikwete, unasafirisha mananasi mazima badala ya kutengeneza kiwanda cha juisi hapa ili juisi itengenezwe wakanywe huko mbali. Tukijenga viwanda katika nchi hii tutaongeza ajira kwa zaidi ya 40%. Kwa hiyo vijana wetu wanaomaliza chuo kikuu na kuanza kurandaranda, vijana wetu wanaomaliza vyuo mbalimbali, hata wanaomaliza shule watakuwa wamepata mahali pa kufanyia kazi na kupata ajira. Na hayo ndiyo maendeleo ninayoyataka. Tanzania ya Magufuli itakuwa ya viwanda.
Sasa tunaleta jembe, ukipenda tingatinga, John Pombe Magufuli, Mama Amina, CCM inogile.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Makala hii imekuletea japo kwa kifupi tu juu ya yaliyojiri wakati wa uzinduzi wa kampeni za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM, uzinduzi ambao umefanyika katika uwanja wa Jangwani jijini Dar es Salaam. Asante kwa kutazama kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea.
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi? Bila Chama cha Mapinduzi, uhuru wetu ungetoka wapi? Bila Chama cha Mapinduzi.